Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni ndugu yenu tena Maur Abdalla Bwana Maka aka Matapu. Leo klipu yangu nailenga mahusus kwa watu wa Lamu County. Lamu, nyie wa Lamu, Lamu County. Mara ngapi nimewataja? Mara tatu. Sikurekodi klipu hii au sirekodi klipu hii kuwaidhia. Mimi si mwanachuoni wa dini. Mimi ni mfanyabiashara na mwanaharakati ya maendeleo katika fani ya siasa. Napenda kuchukua fursa hii, ndugu zangu watu wa Lamu, mujiite wanati, mujiite vizalia, mujiite wakalia, wajiao, chochote kile mtakapojiita, lakini kwa jumla watu wa Lamu, shikeni shikio hili, jikanyeni na muwe chonjo kulinda rasilimali yenu ya Lamu, kulinda baraka ambazo zinaenda kuanguka ama zilizoanza kuanguka kumiminika katika jimbo la Lamu. Wakati fulani nimekuja, nimekuwa pale bandarini Mokowe, nimetembea, nikatizama, nikaona, nikashiba, nikaingia imani kwamba ikiwa bandari iliyoko Lamu saa hii Mokowe, zile zilizojengwa ni bathi tatu tu na ni kubwa sampuli ile, na muundo msingi wa hiyo bandari umekusudiwa kuwa na bathi 24 ndio iwe imesimama, mradi umekamilika. Sasa ikiwa bathi tatu hali ni ile, je, siku zitakapokuwa bathi 24 itakuwa hali gani? Huenda ikawa labda tutakuwa hai au tutakuwa tumekwenda mbele za haki, lakini hakuna siku ulimwengu utabaki tupu. Ukiondoka wewe ujue kwa baki wenzio, ukiingia wewe kwa toka wengine, wakitoka wengine kwa ingia wengine. Kwa hivyo kule tutokako siko twendako, na kuimarika kwa hili jimbo la Lamu litaimarika lipende lisipende. Nimerekodi klipi hii kwa mahususi, tena narudia kuambia watu wa Lamu, huenda ikawa maneno haya hamutaambiwa hata na gavana wenu mwenyewe, huenda ikawa hata hamutaambiwa na viongozi wenu, kwa sababu sisi katika jamii zetu haswa wa pwani wa Afrika tuna maradhi ya kuugua uchoyo. Hata kitu kijua kitakuja kufaa watu, hutaki kuambia wajue, wajipange. Na wakanya tena kuwakanya tena kuwakanya, na mwe mahodari na mwe macho kabisa. Hawa watu wanaotaka kwenda kuanza kuzua mitafaruku na mavurugu na vijikesi visivyo na mbele vya nyuma vya kusingizia kwamba oh, mradi wa mafuta wa Dangote ukija sisi sijui tutakosa samaki, sisi sijui kuna Lamu yetu, sisi kuna utamaduni wetu, sijui kuna nini chetu kitaathiri. Muwapige haswa. Mimi nasema hata kama ni kukamatwa na polisi kwamba nimechochea watu wafanye fujo, hivi nachochea makusudi, kwa sababu hii kanda yetu ya pwani, hususan pwani ya kusini ya kaskazini, imeachwa nyuma sana katika maendeleo ya taifa kutokamana na athari zilizopatikaniwa na ile sessional paper number 10 ya 1964 kwamba uwekezaji wa maendeleo wa serikali uliendelea kuchochewa na kutizama na kuzingatia maeneo yale yale mkoloni aliyokuwa ameashiria kuyashikilia yeye. Haya maeneo mengine ambayo mkoloni alikuwa hana mahaba nayo kwa miaka takriban 50 na yameachwa hivyo hivyo. Na mujue ya kwamba hata bandari ya Lamu mradi wake, aliyeuchora huo mradi, aliyemute hiyo idea kwamba ni kuwe na bandari ya Lamu ni marehemu Gideon Ronald Ngala. Hakufanikiwa kuliona hilo kuwa, halikufanikiwa kuwa wakati wa uhai wake, limefanikiwa kuwa hata baada ya mwanawe pia amekaa serikalini miaka 30 hakulisukuma na akatoka na akatoka peupe, na mwishowe bandari imeingia Lamu. Sasa baada ya kuingia bandari Lamu, sasa munaona inaanza kuleta uwekezaji mzito. Mtu mume mmoja anapokuja na kuambia anataka kuwekeza trilioni 2.2 ndani ya Lamu, wewe kimburumatari ukae hapo useme unapinga, hati sisi hatukuhusishwa, hatujahusishwa, sijui public participation, sijui mradi utatudhuru. Hawa samaki unaojifanya wawatetea, lini uliwahi kununua chakula dukani ukaenda kumwaga kule baharini angaa hao samaki wapate kula wanenepe? Huwafugi, huwatibu, Uangalii maslahi yao, wajali maslahi yao, lakini panapokuja fanya miradi unajifanya sasa ghafla bin kwa hodari, wewe watetea samaki, wajali maisha ya samaki, hujali maisha ya wale wanao wameandikiwa kwamba hao samaki ni riski wao. Leo Dangote ameamua, mimi siwezi kujisifu, sina ushawishi wa haja, lakini pia kuna kamchango kangu robo kamechangia pahali kuchochea kwamba hii bandari isiwe Tanga wala isiwe Mombasa, iwe Lamu. Na ikiwa Lamu ni kwa sababu Lamu bandari yake ina uwezo wa kupokea meli zinazoitwa Post Panamax na Super Post Panamax. Hizo ni meli kubwa, meli ambazo kwamba ile Panama Canal haziwezi zikapita pale, maanake ni pana sana, ni nzito zaidi. Meli ambazo kwamba hata Suez Canal pia ni mtihani sana kupita meli kama hizo, maanake ni miji meli ile mijitu ya kisawasawa ambayo yaweza ikaja Lamu ikaegeza gati la Lamu bila shida yoyote. Leo wewe uende ukapinge neema kama hayo, wewe utakuwa ni hasidi tu wa Lamu wewe. Wewe utakuwa ni hasidi ya watu wa Lamu na watu wa pwani kwa jumla. Sisi kama watu wa Tana River tunawaomba tafadhalini, tafadhalini muupokee mradi huo, muupokee, muombe Mungu huyo mwekezaji na mpongeze serikali ya Jamhuri ya Kenya. Maanake hata serikali ikiwa ina ukwasi wake ama ina matatizo yake, sio kila kitu chake serikali ni kibaya. Hili ambalo imeshindikiza na kubali bandari ije nini, mtambo wa usafishaji wa mafuta na utengenezaji bidhaa zinazotokamana na mafuta uje Lamu, hilo ni jambo zuri sana ambalo kwamba litakuwa na manufaa na Lamu yenu, itakuwa na manufaa na Tana River yetu, vile vile itakuwa na manufaa paka na Garissa County, na huo msururu wote wa land bridge kuanzia Lamu mpaka Chad, mpaka South Sudan, Darfur, mpaka Cameroon, Central African Republic. Yani sisi tuweza kwenda kuishi vizuri, neema imekuja, tutaishi vizuri, maisha mazuri kama Singapore. Yani mnakuwa matajiri kwa ubroka, halafu wewe uje upinge. Lingine la muhimu, wanaposema kwamba oh, serikali ikichukua ardhi itachukua ardhi ifanye sijui compensation, mwakimbilia compensation, wengi mnashinda mkiuzia. Juzi mmeuzia ardhi yenu NLC hapo kwa sababu ya mradi bandari, muhama nyote mkuja kuishi hapa Bakarani, wengine na Mkoshela, mkasahau kurudi kwenu kuwekeza. Sasa bandari ikija itakuwa tena watakaofanya biashara na bandari, watakaofaidika tena na bandari sio nyinyi wenyeji, bado kutakuja wengine wageni. Kama hivi saa hii watakapoanza kutumia hao maactivist, wanaharakati bonoko bandia na mawakili wakorofi waje kuchochea nyinyi ati mpinge mradi, msikubali huu mradi, sijui paka tuangalie hivi public participation. Mwajua public participation ilimuua Yesu. Public participation hii wanashindwa wakizungumza kila siku ili msulubisha Yesu. Manake yule Pontius Pilati alikwenda kuuliza wananchi, jamani, huyu bwana mimi namuona hana makosa yoyote, sijakuona kama amefanya hatia yoyote, lakini naomba muniambie, munipeni ruhusa, nimwachilie yeye au nimwachilie yule mwivi Barnabas? Public participation wakasema kwa umoja, hapana, hatumtaki huyo, mwachilie huyu mwivi ndio tumtakae. Kwa hivyo sio kila kitu kinachofanywa kwenye public participation kina usawa. Public participation nyingine zinaleta na ujinga. Hii ardhi msiuze ardhi yenu. Mkisikia serikali imesema kwamba tunataka eka 500 za ardhi za kuwekeza huu mradi, wale wote ambao kwamba ardhi yenu itakuwa imelengwa ndio itahusika, kama ndio pahali aula ya kufanya huo mradi, shikamaneni, fanyeni cooperative yenu pamoja, waambieni kwamba sisi tuta donate, tuta provide ardhi yetu kama joint venture, hatuuzi, ili mule nyinyi na mule na vizazi na vizazi na vizazi. Kwa sababu huo mradi si mradi wa miaka 5 wala si mradi wa miaka 50. Mwenye kuujenga yeye mwenyewe atakufa, atauacha huo mradi. Na kwa nini na nyinyi msiwe ni waonaji mbali? Stori ya kuuzauza ardhi yenu saa yote acheni. Na viongozi wa Lamu mnatakana saa hii muwe mstari wa mbele kuhamasisha watu wa Lamu vizuri, kuwaelekeza vizuri, kuwaeleza wapate kuelewa na waone umuhimu wa mradi kama huu na kuwapanga strategically, ili wenye kuja na ardhi na nyinyi wenye ardhi na wenye kuja na pesa mkishirikiana mtazidi kupanua upeo wa biashara inayopatikana katika mazingira kama yale. Nawaomba sana watu wa Lamu, fanyeni vikao, fanyeni vikao endelevu, viongozi washikadau walio uongozini, ambao wako nje uongozini, mshirikiane, muupapase huu mradi, utakwenda kuwainua ajabu wa Rahmani. Mradi mmoja unaleta wafanyikazi 60,000. Wafanyikazi hawa wanakula, wanakunya, ni wagonjwa, wanatembea, wanalala, Wanaishi entertainment. Wale wengine wanawaambia nyinyi mupinge, wao tayari washaanza kutafuta viploti vya kununua, watengeneze ma lodging, watengeneze mahospitali.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.